Peter Madeka, karibu sana.
Asante sana, asante sana Kaswahili kwa nafasi hii. Lakini kabla ya yote ni mshukuru pia Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai wa kufika hapa leo na kuweza kushirikiana katika jambo hili muhimu ambalo nadhani kupitia ninyi waandishi wa habari wa Tanzania watanufaika nalo kwa kupata elimu ya kutosha na kuondoka katika mtanziko ambao umekuwa vichwani mwa Watanzania wengi kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini pia niwatakie asubuhi njema, nikiamini kila mmoja wetu aliyoko hapa na wote ambao hawako hapa lakini wanatufuatilia kupitia matangazo ya moja kwa moja ya vyombo mbalimbali vya habari, naamini na wao wako salama huko walipo kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Sasa waandishi wa habari, tumelazimika leo kuja hapa mbele yenu tuzungumze na Watanzania kwa sababu mambo yanayoendelea katika nchi yetu kwa sasa, hasa kwenye swala la mkataba kati ya serikali ya Tanzania na Dubai, hayavumiliki. Na sisi kama Watanzania wenye wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasema ukweli, lakini tunalinda rasilimali za nchi yetu ikiwepo bandari, tunatimiza wajibu huu adhimu na adimu, kwa sababu hakuna mjomba, shangazi wala baba mkwe kutoka nchi zingine watakao kuja kufanya wajibu huu. Kwa hiyo nimelazimika mimi pamoja na wenzangu tulioko hapa meza kuu kuja hapa kutimiza wajibu huu, tukiamini kabisa kwamba baada ya mkutano wa leo tutakuwa tumetengeneza ukurasa mpya ambao utatuunganisha Watanzania wote kwa ujumla wetu, including au pamoja na hao viongozi wa serikali katika swala hili, na tuweze kupata majibu ya tunatokaje hapa tulipo. Sasa kama nilivyosema, nafasi ambayo nimepewa kuzungumza mimi leo hapa ni kuhusiana na huu mkataba. Kuna maneno yanasemwa na watu mbalimbali, ni mkataba, wengine wanasema hapana, ni makubaliano. Na mimi kabla sijaendelea mbele nitumie taaluma yangu ya kisheria kuliweka jambo hili wazi ili mwananchi wa kawaida kabisa, hata ambaye sio mwanasheria, aweze kuelewa tunapozungumza huu uhusiano uliopo sasa kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai ni mkataba au ni makubaliano, na nini taathira yake. Uhusiano ambao kwa sasa tunao kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai upo kwenye nyaraka hii ambao kwa Kiingereza umeandikwa Intergovernmental Agreement between the United Republic of Tanzania and the Emirate of Dubai. Sasa hivi karibuni Bunge la Tanzania kama mmoja ya mihimili ya dola walifanya kikao kujadili na kuridhia hii nyaraka, na baada ya hapo kuna hatua zingine za kisheria zinafuata. Sasa ni mkataba au ni makubaliano? Jibu ni kwamba kwa mujibu wa kile kilichofanyika ndani ya bunge, huu ni mkataba. Ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e ya katiba inasema bunge linayo mamlaka ya kujadili na kuridhia mikataba ambayo kwa masharti yake inahitaji ridhaa ya bunge. Kwa hiyo ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e ikisomwa pamoja na kanuni ya 111 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za bunge ndiyo ililipa mamlaka bunge kujadili hichi kitu. Na kwa mujibu wa sheria nilizosema, huu ni mkataba. Mtu akija akawaambia Watanzania hii nyaraka inaitwa makubaliano, mkataeni kwa sababu ni muongo. Mkataeni kwa sababu ni muongo. Na mtakapokuwa mnafanya uamuzi wa kumkataa kutokana na huo uongo wake, msiangalie sura yake, Msiangalie jinsi yake, msiangalie elimu yake, kabila lake, wala dini yake, wala cheo chake. Muongo ni muongo tu. Muongo ni muongo tu. Bunge lilipitisha mkataba. Bunge halina mamlaka ya kupokea, kujadili na kuridhia makubaliano. Halina hayo mamlaka bunge la Tanzania. Kwa hiyo kilichojadiliwa ndani ya bunge wa Tanzania, muelewe kupitia mkutano huu leo, kilichojadiliwa ndani ya bunge la Tanzania ni mkataba. Na asije mtu leo akawaambia hii nyaraka inaitwa makubaliano kwa maneno yake tu na hisia zake. Mwambieni awatajie kifungu cha katiba ama kifungu cha sheria yoyote ya nchi kinachotamka kwamba haya ni makubaliano. Lakini hata angekuwa ni makubaliano basi. Maana nafikiria viongozi wa serikali sasa wanafikiri kwa kuita nyaraka hii makubaliano kutakuwa kuna unafuu fulani ambao utazima mjadala unaoendelea kuhusu ubovu wa mkataba kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Tunayo sheria sisi hapa Tanzania inayosimamia masuala ya mikataba. Kwa Kiingereza inaitwa The Law of Contract Act, ambao ni sura ya 345 ya sheria za Tanzania. Kwa mujibu wa sheria hiyo, ili uweze kujua kwamba huu ni mkataba au sio mkataba, ukiachana na hiyo ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e ya katiba pamoja na kanuni ya 111 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za bunge, ukienda ukasoma kwenye kifungu cha pili kifungu kidogo cha kwanza paragrafu H cha sheria ya mikataba ya Tanzania ambayo ni sura ya 345, inasema hivi, na nitanukuu kwa Kiingereza: any agreement which is enforceable in law is a contract. Yaani kwa Kiswahili kisicho rasmi, makubaliano yoyote ambayo yana nguvu ya kisheria yanaitwa mkataba. Nitarudia. Kwa mujibu wa kifungu cha pili kifungu kidogo cha kwanza paragrafu H cha sheria ya mikataba ya Tanzania ambayo ni sura ya 345, tafsiri ya mkataba kwa maana ya makubaliano imetolewa kwenye kifungu hicho. Kifungu hicho kinasema any agreement which is enforceable by law is a contract. Yaani makubaliano yoyote yale ambayo yana nguvu za kisheria, hayo makubaliano yanaitwa mkataba. Sasa kwa sababu ibara ya 62 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imelianzisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ikatoa majukumu yake katika ibara ya 62 ibara ndogo ya pili kwamba ni moja kati ya kazi hizo ni kutunga sheria. Kwa hiyo kilichopelekwa bungeni kilikuwa kinapelekwa ili kije kuwa na taathira ya kuwa sheria baadaye. Kwa maana hiyo, hii document, hii nyaraka wa Tanzania, kuanzia leo msikubali mtu aje awaambie inaitwa ni makubaliano. Hii inaitwa ni sheria, na kuthibitisha kwamba hii ni sheria baada ya bunge kuridhia, kinachofuata ni utungaji wa sheria. Balozi Dr. Slaa amekaa bungeni kwa takribani miaka 15. Anafahamu mkataba wowote wa kimataifa unapojadiliwa na kuthibitishwa na bunge, taathira yake ni kufanya huo mkataba uwe ni sheria. Na ndio maana kwa kutambua hilo sasa, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepokea mswada unaitwa Mswada wa Mabadiliko Mbalimbali ya Sheria namba 2 ya mwaka 2023 kwa ajili ya kufanya marekebisho ya sheria zilizopo ili sheria hizo ziweze kuendana na huu mkataba tulioingia, kwa sababu utekelezaji wa huu mkataba unahitaji nguvu ya sheria. Kwa mtu anayekuja kuambia oh, sio mkataba ni makubaliano, hajui hata anachokiongea. Wewe kama Mtanzania, bila kujali elimu ulionayo, una wajibu tu wa kumuuliza ni makubaliano kwa mujibu wa sheria gani? Kwa sababu njia ya muongo ni fupi. Njia ya muongo ni fupi, ndugu zangu.
Vyovyote vile atakavyo kusema, muulizeni tu kwamba unayasema hayo kwa kutumia sheria gani. Kwa sababu mimi hapa ninavyozungumza sizungumzi mambo yangu kutoka kichwani. Mambo yangu ya kichwani tena kuongea huko na mke wangu au na wanangu, lakini mambo yanayolihusu taifa, mambo yanayohusu maslahi ya watu wengine, ni lazima tufanye rejea kwenye sheria tulizojitungia sisi wenyewe. Tukiruhusu nchi hii sasa kila mtu aje na matamko, nchi hii sijui itakuwa ni aina gani duniani hapa. Kwa hiyo waliopewa dhamana ili kuthibitisha uwezo wao kwenye nafasi wanazozishika ni lazima watuijie na vifungu vya sheria. Na ndugu zangu, huu mkataba sio gazeti la Mwananchi ambao kila mtu anaweza tu akasoma na kutafsiri. Hii ni sheria, na hata yaliyoandikwa humu yameandikwa kwa kutumia lugha, kanuni na taratibu za kisheria. Kwa hiyo akija mtu ambaye hana taaluma ya sheria akaanza kujifanya yeye ni fundi kwa kukuambia yaliyoandikwa humu ni mkataba, ni makubaliano, sijui kuna vitu vingine vinakuja, muulize tu taaluma yako kwanza ni nini kabla hatujapotezeana muda. Maanake unaweza kuwa unapoteza muda kusikiliza ufafanuzi wa mkataba kati ya Tanzania na Dubai kutoka kwa mtu ambaye hajui chochote. Afadhali hata na wewe usiyejua umeamua kufanya shughuli zako zingine. Hilo la kwanza. Kwa hiyo niliona nijibu kwanza huu mtanziko, nitoe huu mtanziko kwa kutoa tafsiri halisi ya hii nyaraka hasa ni nini, kwa maana ya jina, ni mkataba au ni makubaliano? Ni mkataba, mimi nimeshasema na nimetaja na sheria. Hata anayeona ana uwezo wa kuja kutoa tafsiri tofauti na haya ambayo ninasema mimi, basi na afanye hivyo kwa mujibu wa sheria, atupe vifungu tuweze kujifunza. Ndugu zangu waandishi wa habari, hii tunayoitoa leo hapa ni elimu adhimu. Na kwa nini tumeamua kutoa elimu hii? Tumeamua kutoa elimu kwa sababu swala la elimu kwa mwanadamu ni agizo la kimungu. Ni agizo la kimungu. Mtu yeyote ambaye hana elimu wala hajishughulishi kuitafuta elimu ya jambo lolote lile. Elimu sio lazima iwe ya degree au diploma. Elimu ya jambo lolote linalohusiana na maisha ya mwanadamu. Mtu yeyote asiyekuwa na elimu wala kutafuta kufanya juhudi ya kupata elimu hiyo, huyo mtu ni sawa sana mtu aliyekufa. Na haya sio maneno yangu, yanapatikana katika Mithali 3:14. Mithali 4:13, samani. Mithali 4:13 imeandikwa, mshike sana elimu, tena mshike, usimwache aende zake, kwa maana humo ndimo ulimo uzima wako. Kwa hiyo ukimwacha elimu akakupita, ukiacha elimu hii ya swala hili la mikataba, hasa mkataba unaohusu maslahi ya Tanzania kati ya Tanzania na Dubai, ukaacha tu ukasema hii haikuhusu kwa sababu nyie kwenu Tabora au kwenu Dodoma hakuna bahari wala hakuna ziwa, kwa hiyo wewe hayakuhusu, ni mambo ya wanasiasa au mambo ya wanaharakati. Wewe ni sawa sana mtu aliyoko mochwari. Sikiliza, pata elimu hii leo. Nimemsikiliza katibu wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi NEC, Itikadi na Uenezi, Comrade Sophia Edward Mjema, akitoa taarifa ya maazimio ya kikao kile cha halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi kilichoketi tarehe 10 kikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, akisema kwamba moja kati ya maazimio yaliyofikiwa na halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi ni kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya utekelezaji imara wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Akanukuu kwamba kinachofanyika kwa huu mkataba huu, kinachofanyika Tanzania, uamuzi ulioamua kwenda kuingia huu mkataba huu ni utekelezaji wa hii ilani. Ukurasa wa 92 ibara ya 59. Yeye ndio akasema hivyo Sophia Mjema, na waandishi wa habari na rekodi hiyo. Sasa mimi namheshimu Sophia na niheshimu halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwenye hili itaniwia radhi kwa sababu hata yenyewe imejidanganya kwenye kitu ilichojiandikia. Hii ndio iliyoahidi wa Tanzania kwamba ndio ikipewa madaraka CCM mwaka 2020 itakwenda kutekeleza. Sasa niwasomee waandishi wa habari ukurasa wa 92 ibara ya 59 ya hii ilani paragrafu B inazungumzia mambo yatakayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kama ingepata ridhaa mwaka 2020 kwenye swala ya maboresho ya huduma za bandari na hasa kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tuangalie sasa yaliyoandikwa ambayo yanatarajiwa kutekelezwa katika kipindi cha mwaka 2020 2025. Tuone kama kuna sehemu iliandikwa humu kwamba wataenda kuibinafsisha hii bandari au kuleta mwekezaji kwa njia hii walioleta wao. Kwa haraka haraka nitasoma ibara ya 59 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, paragrafu B, maboresho ya huduma za bandari, kama ambavyo Sophia Mjema alitaka si tunukuu. Miradi itakayotekelezwa chini ya bandari ya Dar es Salaam: ujenzi wa matanki ya kuhifadhia mafuta, ujenzi wa gati namba 12 mpaka 15 kwa ajili ya makasha, usimikaji wa mikanda ya kushusha mizigo kwa kichele, ujenzi wa Central Workshop, kujenga ofisi jijini Dodoma, ujenzi wa gati katika bandari ya Bagamoyo, kuboresha miundombinu katika chuo cha bandari, kupanua na kuchimba lango la kuingilia na eneo la kugeuzia meli, entrance channel and turning basin, ujenzi wa barabara ya bandari Mivinjeni na daraja la bandari, ujenzi wa bandari kavu ya Ihumwa Dodoma na ujenzi wa mitambo. Haya ndiyo mambo yaliyoainishwa katika ibara ya 59 paragraph B ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambao Mjema ndio alirejea juzi akasema serikali inapongezwa kwa kutekeleza hii ilani kwa kuingia huu mkataba. Sasa nimewasomea. Kuna mahala amesema kwamba CCM ikishinda uchaguzi 2020 2025 itaenda kubinafsisha bandari kwa DP World. Mmesikia popote huko? Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kunukuu, kulikuwa hakuna haja ya kunukuu hii ibara ya ilani yao kwa sababu haihusiani na huu mkataba. Hakuna popote. Kwa hiyo serikali hata kama inasema inatekeleza ilani, hicho ambacho wanakitekeleza hakimo kwenye ilani. Ni uongo huo mwingine. Lakini sasa hivi serikali ikishapata mamlaka ya kuongoza nchi, huwa inatekelezaga ilani au inatakiwa itekeleze nini? Mamlaka ya chama juu ya serikali yalikuwa yanasimamiwa chini ya ibara ya 10 ya katiba ya Tanzania ambayo kwa sasa imefutwa. Ibara hiyo ilifutwa mwaka 1992 baada ya nchi kufanya maamuzi ya kuingia katika siasa za vyama vingi. Kwa hiyo mamlaka ya chama juu ya serikali yalifutwa. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia sisi serikali inatekeleza ilani, anakudanganya kwa sababu serikali haitekelezi ilani. Kwa mujibu wa ibara ya 34, ibara ya 34, ibara ndogo ya pili ya katiba ya Tanzania inasema mamlaka ya serikali itakuwa ni utekelezaji wa hifadhi ya katiba pamoja na sheria nyingine itakayotungwa na bunge. Kumbe serikali inapopewa mamlaka ya kuongoza nchi inakwenda kutekeleza kwanza hifadhi ya katiba. Yaani hii katiba ihifadhiwe, isikanyagwe, isichanwe, isimwagiwe maji, iwe salama muda wote. Na sio haya tunaoambiwa kwamba ni ilani. Kwenye katiba ilani haimo. Tumeelewana ndugu zangu waandishi wa habari? Kwenye katiba hakuna masuala ya utekelezaji wa ilani. Hayo ni mambo wanaojitungia wenyewe. Huu mkataba huu kwa nini ni mbovu? Pamoja na mambo mengine yote ambayo yamezungumzwa sana. Leo nataka niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Na baada ya kuwaambieni hichi kitu, nitamtaka mwanasheria mkuu wa serikali ajiuzuru. Leo hii ajiuzuru. Karatasi ya pili kutoka mwisho ya huu mkataba. Karatasi ya pili kutoka mwisho ya huu mkataba ni instrument of full powers. Yani mamlaka ya nguvu kamili za utekelezaji wa jambo hili, ambazo Rais Samia kama mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa CCM aliamua kutoa nguvu zake hizo na mamlaka yake kwa mtu anaitwa Makame Mbarawa. Na hii ni dokumenti ya kisheria kama nilivyosema tangu awali. Kwa maana hiyo, kwa kuwa Rais Samia sio mwanasheria, na hata kama angekuwa ni mwanasheria, kwa mujibu wa ibara ya 59 ya katiba, kuna ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ambayo jukumu lake ni kutekeleza na kuishauri serikali mambo yote yanayohusu sheria. Kwa hiyo jambo hili tunaamini kwa namna lilivyo liliandaliwa na mwanasheria mkuu wa serikali.
Sasa angalieni aina ya mwanasheria mkuu wa serikali tuliye naye kwenye hii nchi. Na wasomea huu mkataba afu nitawatafsiri. Na wasomea hii instrument of full of powers. I, Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, do hereby authorize and empower Honorable Professor Makame Mnyaa Mbarawa MP, Minister for Works and Transport of the United Republic of Tanzania, while in Dodoma, Tanzania, sikiliza hapo, to sign on behalf of the government of the United Republic of Tanzania and the government of Dubai concerning economic and social partnership for the development and improving performance of sea and lake ports in Tanzania. Yani, rais katoa mamlaka yake kwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa akasaini huu mkataba kwa niaba ya Tanzania, na sio tu kwa niaba ya Tanzania, Mbarawa aende akasaini kwa niaba ya Dubai. Sasa Samia ni rais wa Dubai? Samia ni rais wa Dubai? Sasa mamlaka ya kuingilia nchi nyingine na kumpa nguvu za kisheria mtu mwingine asaini kwa niaba ya hiyo nchi ambayo wewe sio rais, unayatoa wapi? Alafu tukilalamika mnasema epukeni upotoshaji. Ni upotoshaji huu sasa. Yaani rais kasahau kwamba hata yeye sio rais wa Dubai. Yeye mamlaka yake ni kwenye mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kasema hapana, Mbarawa saini kwa niaba ya serikali ya Tanzania, alafu ukimaliza usiishie hapo, nakupa na nguvu nyingine. Kwa sababu mimi pia ni rais wa Dubai, saini pia kwa niaba ya Dubai. Sio typing error hii, wasije kuambia ni kwamba ni peni iliteleza. Kisha sainiwa hiki tayari. Lakini tuassume basi kama Mheshimiwa Rais Samia angekuwa ni rais wa Tanzania na wakati huo ni rais wa Dubai, mkataba wa pande zote mbili huo unasainiwa na pande moja. Yaani mimi naingia mkataba na Dr. Slaa, alafu sehemu ya Dr. Slaa na saini mimi na sehemu yangu na saini mimi mwenyewe. Will it be a contract? Alafu mtu bado anashupaza shingo anasema huu sio mkataba, ni mkubaliano. Nimemsikia Catherine Magige anawaambia wananchi wa Karatu, na dokta uende ukawaambie watu wa Karatu asisikilize huo upotoshaji. Rais hapa kakosea. Muda mfupi baada ya mkataba kusainiwa mwaka jana, mimi nilienda Dubai. Kwa rafiki yangu mmoja akaniuliza, hivi nyinyi Watanzania mna akili kweli? Sasa mimi nikaa sielewi, sikujua kwa sababu mkataba wenyewe umesainiwa kwa njia za siri. Nikamuuliza kwani kuna shida gani? Akaniambia rais wenu anaweza akatoa mamlaka kwa mtu wake asaini kwa niaba ya serikali yetu. Where in earth have you seen this? Ndio nikaja kuyaona sasa. Kwa hiyo pamoja na mapungufu mengine yote, hili peke yake hili linatosha kufanya hichi kitu kuonekana ni kituko mbele ya macho ya sheria. Kituko. Dubai ni nchi au sio nchi? Ina uwezo wa kusaini mikataba au haina? Maana imesaini hapa Dubai. Dubai sio nchi. Dubai sio nchi. Dubai ni moja kati ya emirate zinazounda Umoja wa Falme za Kiarabu. Na Umoja wa Falme za Kiarabu kimuundo hauna tofauti sana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tofauti yake ni kwamba sisi tuko nchi mbili zilizokuwa nchi mbili huru zikaamua kuungana kutengeneza moja. Wao kule wameungana saba wakatengeneza nchi moja. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wa Tanzania, yako mambo ambayo kwa mujibu wa katiba ya Umoja wa Falme za Kiarabu yanashughulikiwa na serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu kama muungano, na yako mambo mengine yanashughulikiwa na individual emirate, zile emirate moja moja. Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina serikali yake, ina baraza la wawakilishi, ina mahakama. Zanzibar ni nchi? Zanzibar ni nchi? Ulishasikia Zanzibar imetoka imeenda kusaini mkataba na Kenya? Zanzibar sina rais.
Ulishawahi kusikia wapi Zanzibar imetoka imeenda kuchukua mkopo World Bank? Ulishawahi kusikia? Ulishawahi kusikia wapi kuna balozi wa Zanzibar kwenye Umoja wa Mataifa au kwenye nchi nyingine yoyote duniani? Zanzibar sio nchi. Kwa hiyo Dubai kwa mujibu wa katiba yao ya mwaka 96 chini ya ibara ya 120, chini ya ibara ya 120, moja kati ya mambo ambayo yameainishwa yatakuwa chini ya mamlaka ya Umoja wa Falme za Kiarabu ni swala la mambo ya mahusiano ya kimataifa. Hilo liko chini ya serikali ya Falme za Kiarabu UAE. Kwa maana hiyo, kama ni uhusiano kati ya Tanzania na Dubai kwa maana ya nchi, kwa sababu mikataba ya kimataifa huwezi kuingia kama sio nchi. Tuna mahusiano tayari, ni mahusiano ya kimataifa haya, kwa sababu Dubai sio sehemu ya Tanzania, ni nchi, ni mamlaka nyingine. Sasa ibara ya 120 kipengele cha kwanza kabisa cha katiba ya Umoja wa Falme za Kiarabu kinasema mambo ya uhusiano wa kimataifa hayatashughulikiwa na Dubai, hayatashughulikiwa na Abu Dhabi, wala hayatashughulikiwa na nani, yatashughulikiwa kwa ujumla na serikali ile ya muungano wao. Kwa maana hiyo Dubai ametutapeli kuja hapa kujifanya yeye ana uwezo wa kufanya mahusiano ya kimataifa na nchi nyingine, kwa sababu hapa imeandikwa the United Republic of Tanzania. This is a country. Dubai is not a country. Tumetapeliwa. Lakini kwa mujibu wa ibara ya 123, ibara ya 123, ibara ndogo ya 3 ya katiba ya Umoja wa Falme za Kiarabu, hizi emirate moja moja hizi kuingia mikataba inayohusiana na mambo ya ndani kwa maana ya loko, na haya mambo ya ndani yanayoingia nayo mikataba yawe yana asili ya kiutawala, administrative nature, na wameambiwa mtu wa kuingia naye awe ni jirani yao, na kama sio jirani yao, mtu anayetoka ukanda wao. Tumeelewana? Ibara ya 123 ya katiba ya Umoja wa Falme za Kiarabu inasema hivi: wewe Dubai una uwezo wa kwenda kuingia mikataba ya kimataifa, lakini hiyo mikataba hiyo iwe ni kati ya wewe na jirani yako, alafu mambo utakao kwenda kuingia nao ni ya loko, yaani ya kwako wewe mwenyewe Dubai, ndani mwako pale Dubai pale. Halafu mambo yenyewe yawe yanahusu nini? Utawala. Bandari ni swala la loko kwa Dubai, ni loko hiyo, si ni international? Ndio maana inaitwa intergovernmental. Bandari sio swala la loko wala sio swala la kiutawala, ni swala la kibiashara na ni swala la kimataifa, linahusiana na uwekezaji. Dubai amevunja katiba yake yeye mwenyewe. Jamaa mmoja akasema, ah, wakili, mbona Dubai anaingiaga mikataba na nchi zingine huko tena? Sasa ni shauri yao wao, kama wao hawana hiyo insight ya kuweza kujua kama wanatapeliwa ni wao. Sisi tunao watu makini wamegundua kwamba tumetapeliwa. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kimya kuhalalisha utapeli eti kwa sababu Dubai ilikwenda kuwatapeli watu wengine. Sio wanatuhusu nini wale watu wengine hata wakitapeliwa? Na ndio maana unaona hata hapa ndani kuna watu ambao sijui ni kwa makusudi au ni kwa bahati mbaya wanashindwa kutafsiri mikataba hii, wanashindwa kusoma na kufanya utafiti wa kutosha kabla ya kufanya maamuzi. Wanataka tumwamini rais. Sasa sikiliza, sisi wanadamu tumepewa kazi ya kumwamini Mungu, tumwamini tena na rais? Shughuli za rais zipo kwa mujibu wa katiba. Akizifanya hizo, sisi tukisoma katiba, tukiona ametii katiba, ameheshimu katiba, si hatuna shida. Lakini mambo ya kutuambia tumwamini, kwanza imani inapatikana kanisani au msikitini? Imani haipatikani hapo huku mtaani. Tumeelewana? Kwa hiyo Dubai sio nchi na haina uwezo wa kuingia mikataba ya aina hii. Ukitaka kujua Dubai inaruhusiwa kuingia mikataba ya aina gani, kasome ibara ya 123 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Ni mikataba ya ndani kule kule Dubai, aingie na jirani zake akina Abu Dhabi, akina Oman huko, akina Yemen, aingie nao hao, ndio jirani zake. Sisi sio jirani zake, sisi jirani zetu sisi ni Rwanda, Kenya, Burundi, Zambia. Kwa hiyo kuja huku kafanya udanganyifu ambao kimsingi hauwezi kuvumilika. Sasa Huu mkataba ibara ya 21 ya huu mkataba inasema sheria zitakazotumika kutafsiri huu mkataba pindi tutakapotokea mgogoro ni sheria za Uingereza. Sawa? Sheria za Uingereza. Lakini ibara ya 23 ya huu mkataba, ibara ndogo ya pili inasema hivi: huu mkataba huu hata ikitokea kitu gani kilicho nje ya uwezo wa binadamu hauvunjiki huu. Sawa eh? Na ikitokea tatizo tutakwenda kutumia sheria za wapi? Sasa pale Uingereza nimewaletea sheria. Pale Uingereza kuna sheria inaitwa The Law Reform Frustrated Contract Act ya mwaka 1943. Hii hapa hii sheria ya Uingereza. Sheria hii ya Uingereza inatambua kwamba kuna wakati mikataba inaweza ikashindwa kutekelezeka kwa sababu zilizo nje ya uwezo wa kibinadamu, force majeure. Ikifikia hapo hakuna remedy ambayo mtu yoyote atadai, kwa sababu kilichofanya mkutano usifanyike, nani mkataba usitekelezeke ni mapenzi ya Mungu. Lakini wao huko wanakuambia hivi, huu mkataba ikitokea vita, hata ikitokea chochote, mkataba hauvunjiki. Sasa unajiuliza, hivi wanasheria wetu kweli hao wa serikali hao walifanya homework yao vizuri kweli? Kwa sababu hizo sheria za Uingereza wanazozikimbilia ndio yenyewe, ndio hii hapa sasa ya Uingereza hii hapa. Inatambua kwamba kwa sababu sisi sio Mungu, hatuwezi kuzuia mvua, hatuwezi kuzuia mafuriko, hatuwezi kuzuia tetemeko la ardhi, hatuwezi kuzuia ukame, mambo ambayo hatuwezi kuzuia vita wakati mwingine, hatuwezi kuzuia njaa na mambo mengine yale yote ambayo ni ukuu wa Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuyazuia. Na yakitokea hayo yanaweza yakafanya mkataba huu usitekelezeke. Mkataba unakwambia huu hautekelezeki. Yaani mkataba hauvunjiki. Sasa nimewaambia kifungu cha kwanza, kifungu kidogo cha kwanza cha sheria inaitwa The Law Reform Frustrated Contract Act ya mwaka 1943 ya Uingereza, ambako ndo tukitokea mgogoro leo, kwa mfano itokee vita, sisi tunagombana na Rwanda, alafu tukasema sisi bana Dubai nyie ondokeni, bandari yetu tunataka tuitumie wenyewe kwa ajili ya kupitisha mizinga, mabomu, vifaru na wanajeshi wetu waende Rwanda wakapigane. Wakikimbilia Uingereza kwenda kutushtaki kwa mujibu wa ibara ya 21 ya huu mkataba kwamba tumewafukuza kwa sababu hapa kuna vita. Sheria itakayotumika sasa kutafsiri hao mazingira ndio hii hapa itakayotumika. Kwa hiyo mahakama za Uingereza zitavunja huu mkataba kwa sababu vita sio jambo ambalo liko within human control. Tunaelewana eh? Sawa. Hata ikitokea mahusiano ya kidiplomasia yakavunjika. Sisi tuna mahusiano ya kidiplomasia na Dubai sisi? Sisi hatuna mahusiano ya kidiplomasia na Dubai. Tuna mahusiano ya kidiplomasia yanakuwepo baina ya nchi na nchi. Tumeshasema hapo awali kwamba Dubai sio nchi. Kwa hiyo kama sio nchi, haina hadhi ya kuwa na mahusiano ya kidiplomasia na sisi. Na ndio maana wao waliweka hili sharti hapa kwa mtego, kwa sababu wanajua haitakuja itokee siku Tanzania ikakosa kuwa na mahusiano ya kidiplomasia na Dubai, kwa sababu mahusiano hayapo. Sisi tuna mahusiano ya kidiplomasia na Umoja wa Falme za Kiarabu, na tunaye balozi sisi Falme za Kiarabu pale Abu Dhabi. Tuna ofisi kabisa ya ubalozi wa Tanzania Abu Dhabi. Pale Dubai tulicho nacho, kuna mtu atakuja kukuambia tuna ubalozi Dubai. Muongo, mfukuze asubuhi haraka sana, mfukuze. Dubai sisi hatuna ubalozi. Tuna kitu kinaitwa consulate. Balozi anajua consulate maana yake nini. Consulate ziko hata Zanzibar, zipo. Ni viofisi vidogo hivi kwa ajili ya shughuli maalum. Ubalozi wa Burundi huko hapa Tanzania pale Upanga pale. Lakini Kigoma pale kwa sababu ndio mpaka kati ya Tanzania na Burundi, kuna consulate pale ya Burundi ipo. Na sisi pale Bujumbura tuna consulate. Katika miji ambayo ni Bujumbura tuna ubalozi, lakini katika ule mji ambao unapakana na Kigoma tuna consulate ili kurahisisha shughuli za kidiplomasia ziweze kufanyika kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo niliona kwanza niyaseme hayo kuhusu mkataba. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari leo, Haya yameshafanyika, yameshatokea, na baada ya kutokea Watanzania wanatumia haki yao ya kikatiba kuweza kukosoa, kwa sababu nchi ni yetu wote, sio nchi ya viongozi peke yao, sio nchi ya CCM peke yao, ni nchi yetu sisi wote, na kila mtu anao wajibu wa kuilinda katiba kwa mujibu wa ibara ya 26 ibara ndogo ya pili, lakini ana wajibu wa kuiheshimu wakati wote. Imevunjika, ni makosa yamefanyika, na sisi hatuwalaumu viongozi wetu, yani hatuwalaumu kwa maana ya kuwasimanga, tunawalaumu kwa maana ya kuwaonyesha mapungufu yao ya kibinadamu ambayo yanabidi yarekebishwe. Na tunajua viongozi wetu sio malaika, kwa sababu hao viongozi walitoka miongoni mwetu, ni binadamu kama sisi, wana mapungufu kama sisi, wanakosea kama na sisi tunavyokosea hata kwenye mambo binafsi. Nyumbani kwako kule unaweza ukakosea, lakini unapokosea unatakiwa kufanyaje? Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania na mwenyekiti mwanzilishi wa Chama cha Mapinduzi, mapema kabisa tunapata uhuru, kabla hata hajafanya makosa mengi, aliandika kitabu hiki kidogo sana kinaitwa Tujisahihishe. Anakiri, ukisoma huko anakiri, na naomba ninukuu kabla sijaendelea sana. Anasema hivi Mwalimu katika ukurasa wa 39 wa kitabu hiki: nimejaribu kueleza makosa machache ambayo yafaa tuyaondoe na kuyaepuka katika chama chetu. Anawaambia watu watano mwaka 62 mwezi Mei. Sitaki mtu yeyote afikiri kuwa mimi niliandika maneno hayo sinayo makosa hayo. Yaani Mwalimu anakiri kwamba na yeye ana makosa kwa kuandika hichi kitabu, yeye sio malaika. Kwa hiyo hata Samia, kwa haya tunaomwambia, kwa urahisi alionao, haina maana kwamba yeye sio binadamu hawezi kufanya makosa. Mbarawa haina maana kwamba yeye sio binadamu anaweza kufanya makosa. Nape Nnauye anaweza akafanya makosa. Yule nani yule wa Kikwajuni, Hamad Masauni, anaweza akafanya makosa. Mwalimu anaendelea kusema hivyo si kweli. Kosa moja kubwa sana ambalo pia linatokana na ubinafsi ni kutaja makosa ambayo sisi hatunayo na kuficha makosa ambayo sisi wenyewe tunayo. Tuna makosa hapa kwenye huu mkataba, lakini wenzetu wenye dhamana ya kutuongoza na kutuwakilisha wanaficha, hataki ya makosa yaonekane. Na leo wamefikia hatua hata kutaka kuua watu ambao wanayaonyesha yale makosa hadharani. Mfano Dr. Nshala, wanaficha. Mwalimu anasema hilo ni kosa. Anasema hili ni kosa lile lile, hili ni kosa lile lile linalotufanya tulaumu tusiowapenda na kutolaumu tunaowapenda bila kujali ukweli. Yaani kwa sababu Samia tunampenda sana, Mbowe hatumpendi. Kwa hiyo akisema jambo Mbowe, kwa sababu hatumpendi, hata kama lina ukweli, mbaguzi huyu, mdini huyu, Mzanzibari huyu, sijui Mtanganyika huyu, huo sio ukweli. Sasa anasema nini kuhusu ukweli Mwalimu katika ukurasa wa 25 wa kitabu hiki cha Tujisahihishe? Anasema ukweli una tabia moja nzuri sana, haujali mkubwa wala mdogo, haujali adui wala rafiki. Ukweli. Pia ukweli unayo tabia ya kujilipiza kisasi kama ukipuuzwa. Tusipuuze ukweli kwamba tumekosea kwenye jambo hili la Dubai. Tusipotimiza wajibu wetu wa kujisahihisha na kurekebisha jambo hili leo, huu ukweli tunaopuuza leo utakuja kutulipiza kisasi huko mbeleni. Kama sio sisi, basi ni vizazi vyetu. Kwa Rais Samia, ukurasa wa 23 kitabu hiki, kuna fitina. Ajue kuna watu wanamfitini. Anasema wengine humuona mwenzao anafanya kosa, badala ya kumwambia pale pale kindugu kwamba utendalo ni kosa, watanyamaza kimya. Lakini hawanyamazi kabisa, watakwenda kumteta kwenye vikao vya siri siri. Mateto hayo sio ya kumsaidia mwenzao, ni ya kumdhuru. Wenzako CCM, Rais Samia, wanakusifia sana, mama anaupiga mwingi, mama sijui mwacheni mama. Mimi nataka kumwambie Rais Samia, hawa wanaokusifia tu bila kukuonyesha ubinadamu wako kwamba wewe una mapungufu lakini pia unayo mambo mazuri, wakatae. Wakatae, kwa sababu ni hawa hawa ndio wanaokusema kule kwenye vikao vidogo vidogo vya siri Ili pengine hata hiyo 2025 dhamira yako kama utataka kuwa nayo ya kugombea tena, usigombee. Watakuja kukugeuka kwa haya ambayo unayafanya leo. Rais Samia, wewe ni rais ambaye mimi nadiriki kusema ni rais uliyekuja kwa mapenzi ya Mungu. Hatujawahi kuwa na rais kama wewe, sio kwa sababu ya jinsia yako, lakini hatujawahi kuwa na wewe kwa sababu hatukukupigia kura kama rais, lakini Mungu alitaka wewe uwe rais. Hakuna ulichowekeza kwenye urais huu. Mungu alitaka wewe uwe rais, ana makusudi yake. Tafadhali kaa chini, jitafakari upya. Makusudi ya Mungu ya wewe kuwa rais ni yapi? Makusudi ya wewe kuwa rais wa nchi bila kupigiwa kura, bila kuweka hata shilingi 10. Wako watu leo walitumia mamilioni ya shilingi kutafuta urais walikosa. Wewe umekaa mama wa watu, Mungu akaona katikati ya wanawake wote, katikati ya watu wote, wewe uwe rais kwa kipindi hiki. Ni kama vile alivyoamua kumtunuku Mariamu amzae Yesu. Na kusihi sana Mheshimiwa Rais Samia, rekodi yako ambayo utaiacha na watu watakukumbuka vizazi na vizazi itatokana na mambo mawili. Moja, kutuletea katiba mpya itakayokuja kutuondoa kwenye haya mitanziko hii ambayo inatuletea mijadala na kutugawa bila sababu za msingi. Tuletee katiba ya haki itakayoweza kutoa kwa yoyote fursa kwa yoyote yule aweze kufurahia maisha kama Mtanzania kwa yale ambayo yako ndani ya nchi yetu, na aweze pia kupata nafasi kama atapata. Lakini pili, na la muhimu sana, futa huu mkataba mama. Mama, futa huu mkataba. Ninajua katika CCM ukifuta huu mkataba wanaweza kukulaumu sana wakakuchukia. Mwanzilishi wa CCM mwenyewe aliwahi kutamka, CCM sio baba yangu wala sio mama yangu. Nikiona inakwenda tofauti nitaachana nayo. Mama, na mimi nakukumbusha, mama yako inawezekana yuko kule Makunduchi Zanzibar. Baba yako inawezekana yuko Makunduchi Zanzibar. CCM sio baba yako. Tutendee haki wa Tanzania kwa kutusikiliza yale ambayo tunayasema, na ikiwezekana fanya kwa kadri tunavyotaka sisi wa Tanzania ambao tumekupa dhamana ya kutuongoza. Na ninavyokaribia kumaliza, ili niachie nafasi pia kwa wenzangu, ni muhimu pia nikazungumzia kuhusu haya ambayo yanaendelea bungeni kwa maana ya mabadiliko ya sheria. Kuna mswada wa mabadiliko ya sheria, mswada wa mabadiliko wa sheria namba 2 wa mwaka 2023. Moja kati ya sheria zinazokwenda kufanyiwa mabadiliko ni sheria inaitwa The Natural Resources Permanent Sovereign Act. Sijui iko sehemu gani hapa, ngoja niitafute. Page 36. Ukurasa wa 5. Kwa hiyo 36, 36. Okay. Huu ni mkataba unaokwenda kubadilisha sheria inaitwa The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act ambayo ni sura ya 449. Lakini tunayo sheria mama kabla ya mabadiliko hayo, sheria yenyewe ni hii hapa, Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2007. Ni sheria ya mwaka 2017 hii. Kifungu cha 11 cha sheria hii, na najua wakili Mwabukusi atakuja kueleza kwa kirefu zaidi wakati wake ukifika hapa, kinapiga marufuku kifungu cha 11 cha hii sheria ya masuala yetu ya maliasili, nguvu zetu katika usimamizi wa maliasili za nchi. Swala lolote la maliasili kupelekwa kushughulikiwa na mahakama za nje, sheria mama ndio inasema hivyo, kifungu cha 11. Lakini mabadiliko ya sheria sasa yanaenda kukifuta hicho kifungu ili mambo yote ya rasilimali ikiwemo bandari na nini na nini, tukishtakiana na huyo ambaye tutaamua pengine kumpa awekeze au tushirikiane naye kwa namna yote, tukigombana naye tuipeleke bandari yetu ambayo ni moja kati ya rasilimali zetu kwenye mahakama za nje. Lakini ibara ya 27 ya katiba, ibara ya 27 ya katiba ambayo hii sheria ndio imenakili huku, inasomekaje? Inasomeka hivi, naomba niwasomee kwa haraka haraka. Ibara ya 27.
Kila mtu ana wajibu wa kulinda maliasili ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yoyote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Ibara ndogo ya kwanza hiyo. Ya pili inasema watu wote watatakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhilifu, na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Kwa hiyo hii ibara inatoa nguvu kamili kabisa kwa serikali ya Tanzania au kwa nchi ya Tanzania kama mamlaka huru. Sasa tumeshapata uhuru, tunapeleka kesi za maliasili zetu kwa mamlaka za nchi zingine. Hii haikubaliki. Kwa hiyo huu mswada huu tutakwenda kuupinga mahakamani huu ukipita. Tutakwenda kuupinga bungeni. Atakayetaka kuja kuwekeza au kushirikiana na sisi, iwe ni kwenye mbuga za wanyama, iwe ni kwenye bandari, iwe ni kwenye madini, ajue ikitokea mgogoro tunakwenda Kisutu. Najua Rostam kasema pale, ingawa ameomba radhi kwamba Kisutu majaji sio mahakimu wanapigiwaga simu, kwa hiyo wawekezaji wasije. Bora wasije. Kwa nini wasipokuja sisi tutafaidika nini? Tutakula hasara gani? Mbona wakati wa utawala wa awamu ya kwanza kulikuwa mna mwekezaji yote na hamna kilichoathirika chochote? Hatutaki mwekezaji atakayekuja hapa kutuletea masharti ya kinyonyaji. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, nimezungumza mengi, lakini najua mjadala huu unapaswa kuendelea kwa namna mbalimbali, na najua utaendelea. Nimesahau jambo moja la muhimu sana. Kauli za mawaziri na viongozi wengine wa serikali kutisha watu na kuanza kuvitumia vyombo vya dola viache kufanya mamlaka yao ya kikatiba na kisheria, vihamie kwenye kuanza kushughulikia watu. Na specifically hapa naomba niwataje mawaziri wafuatao. Nimtaje Waziri Masauni, Hamadi Yusuf Masauni. Mamlaka alionayo kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi ni mamlaka ya kisera kuhusu vyombo ambavyo viko chini ya wizara ile. Hana mamlaka ya kiutendaji ya kila siku ya vyombo vile. Ndio maana vile vyombo vina wakuu wake. Kama ni polisi kuna IGP. IGP ya kufika pale kwa bahati mbaya ana majukumu yake na yuko trained kuyatekeleza yale majukumu. Kwa hiyo Masauni kutoa kauli za kisiasa kwenye majukwaa ya kisiasa, kuwaambia polisi na vyombo vingine waende wakawakamate watu wanaotoa maoni tofauti na serikali na wasiopenda, Masauni anathibitisha kwamba afahamu wajibu anaotumikia, na inawezekana alipewa tu kwa bahati mbaya. Polisi wao wanajua ni wakati gani wamkamate mtu kwa tuhuma gani au kwa vitendo gani, kwa sababu sheria imewaelekeza polisi, na Masauni hajawahi kuwa polisi. Bora hata mimi ninayezungumza hapa niliwahi kuwa polisi. Siku nikiwa waziri wa mambo ya ndani nikiwaambia wakakamate, ingawa nitakuwa navunja sheria, lakini nitakuwa najua kwa sababu na uzoefu ule wa kipolisi. Lakini Masauni hajawahi kuwa hata mgambo, hata sungusungu hajawahi. Wale polisi wana PGO wanayo, wana sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322, wana katiba ya nchi, lakini wana vyuo vyao vya mafunzo. Majukumu yao yameainishwa, wanajua ni wakati gani wamkamate madereka, wakati gani wamkamate Mwabukusi, wakati gani wamkamate Slaa. Sio yeye waziri akawaambie, yeye sio majukumu yake hayo, yeye akatunge sera wizarani, awaongezee polisi mishahara, atunge sera polisi wapewe posho. Mimi tangu ninatoka polisi kule posho shilingi 300,000 haipandagi, ni ile ile. Kuna matatizo kibao kule ya polisi, ashughulike nao. Nyumba za makazi ya nani ya polisi yako duni, mishahara haipandi, watu wamekaa miaka 6 polisi mnawaona hawajapanda vyeo. Alafu mwanasiasa huja kuambia kamkamateni inshallah. Polisi watimize wajibu wao kwa mujibu wa sheria, waache kutisha watu. Hawana mamlaka ya kutoa uhai wa mtu yeyote kwenye nchi. Hata huyo anayemuita panyarodi, sijui jambazi, sijui nani, wana wajibu wa kumkamata akiwa salama na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria ili haki iweze kutendeka. Vinginevyo wasifanye kwamba hii nchi ni kama Banana Republic. Kuwa waziri ya kukufanya wewe uwe na akili sana. Hata mwalimu amesema kwenye kitabu chake hiki cha Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania. Mwalimu kasema. Kwa hiyo katika kumalizia maelezo yangu, mwalimu kwenye kitabu chake hiki cha Uongozi na Hatima ya Tanzania alichokiandika mwaka 94 amewasema aliyekuwa waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais wa wakati ule John Samuel Malecela na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa wakati ule marehemu Horace Kolimba kwa kumshauri vibaya Rais Mwinyi kuruhusu mazungumzo au kampeni ya serikali tatu, serikali ya Tanganyika. Walijiuzuru wale mabwana. Na baraza kama mnakumbuka lilivunjwa mwaka 94, Cleopa David Msuya akateuliwa kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo na mimi nasema mwanasheria mkuu wa serikali, waziri mkuu, waziri wa ujenzi na uchukuzi na wengine wote wanaoshabikia, hata spika wa bunge ikibidi, sababu spika wa bunge anasema kwamba haya ni makubaliano, sio mkataba. Wote hao wajiuzuru, wamwache rais huru. Rais ana pool ya Watanzania milioni 60 70, anaweza kwenda kuchagua kule watu wazuri tu, wako kina Mwabukusi hapa ambao ni wanatoka kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa wananchi. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa wananchi, rais akachukue kule watu, asiangalie itifaki hizo za watu ambao wanamshauri kwenda kusaini mamlaka ambao hata yeye mwenyewe hana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba niishie hapa, nitoe nafasi kwa wazee wangu wengine waliopo hapa na wenyewe waweze kutoa ya kwao kwa Tanzania wao. Asante sana.